Za kiraia, asasi za kiraia, na kwa sasa ndo tunaelekea kwenye vyombo vya habari, lakini tuna sababu ya kwa nini sasa tumelenga vyombo vya habari na wanahabari hasa, sio vyombo vya habari bali wanahabari, na kwa nini UTPC. Lakini niseme mpaka sasa tunavyoongea, takwimu ambazo zipo kwenye uwazi au public domain za TCRA, za Mamlaka ya Mawasiliano nchini, zinaonyesha kwamba tupo na Watanzania takriban milioni 31 wanaotumia mtandao wa internet nchini, na umma huu unaingia mtandaoni ukiwa unatafuta maudhui. Maudhui haya yanaweza yakawa yanazalishwa na nchi, yakawa yanazalishwa na wanahabari, lakini chakula haswa kinachotafutwa mtandaoni ni maudhui. Na sisi kama Jamii Forums, miongoni mwa mahitaji ambayo tunajaribu kuyahakikisha kwamba yanafanyika kwa uzuri ni uzalishaji wa maudhui bora, na katika mkakati wetu wa kitaasisi ni kushirikiana na wadau wote ambao tunaamini wanaweza kuzalisha tija kwa ajili ya wananchi. Na katika kufanya hivi tunatafuta wadau wa kimkakati ambao tuna malengo yanayoendana sawa. Katika kutafuta wadau wa namna hiyo, Umoja wa Klabu za Waandishi wa Habari nchini UTPC walikuwa ni wamojawapo. Tumekuwa na mahusiano mazuri na UTPC kwa muda mrefu, hayakuwa ya kimaandishi. Na kwa leo tumeona tuingie makubaliano ya kimaandishi ya kimkakati zaidi na UTPC kwa ajili ya wanahabari, ambapo katika makubaliano haya tunataka kujenga uwezo kwa wanahabari kuhusiana na masuala anuai. Na mwachia mwenzangu aweze kuelezea haswa tunalenga nini.
Asante Max, umeeleza vizuri sana. Kwanza UTPC na Jamii Forum katika mpango huu wa kimkakati tutatizama vitu mbalimbali, ikiwa ni pamoja na kuwajengea uwezo waandishi kuweza kuandika habari za kiuchunguzi. Sote tunafahamu kwamba habari za kiuchunguzi hapa nchini kwa namna moja ama nyingine kama vile zimeshuka chini kidogo. Sasa zimeshuka chini kwa sababu gani? Pengine na sisi ambao ni wadau ama sisi ambao tunajipambanua kwamba tunawajengea mazingira wezeshi waandishi wa habari hatujawanoa katika aspect hiyo. Kwa hiyo katika huu ushirikiano ambao leo tutaingia baina ya UTPC na Jamii Forum, hilo ni jambo mojawapo ambalo tunakwenda kulishughulikia. Lakini pia zipo stories ambazo zinaitwa public interest stories, ya jambo ambalo pia kidogo tunaliacha kama waandishi wa habari. Kwa sisi katika partnership hii tuta catalyze, how do you say catalyzing is?
Tutakuwa chachu ya
Tutachechemua, tutatia chachu ama shime kwenu wenyewe waandishi wa habari kuweza kuhakikisha kwamba mna prioritize public interest stories kwa ajili ya maslahi mapana ya umma.
maslahi mapana ya umma.
Sasa maslahi mapana ya umma ni nini? Tutakapoingia sasa kwenye nitty gritty huko mbele, tutakapoanza sasa kutafsiri huu ushirikiano kwenye matendo, mtauona. Lakini pia hivi karibuni juzi waliokuwepo pale Kempinski, Jamii Forum walitangaza washindi wa Stories of Change.
Yeah.
Na waandishi wengi tulikuwepo pale, tuliona jinsi ambavyo watu ambao sio waandishi wanaweza kuandika stori kubwa zinazoweza kuleta mabadiliko katika nchi hii. Sasa tukasema kwamba basi tupanue na wigo sasa. Huko nyuma tumekuwa tunashirikiana, lakini waandishi kama vile mnachungulia mnatoka, mnachungulia mnatoka. Safari hii tunataka na nyie muingie kimkakati ili muweze kuonyesha sasa kama watu wa kawaida wanaweza kuandika stori za level ile, nyie waandishi itakuwaje? Tunaamini nyie mtaandika habari za kiwango cha flyover.
Na katika siku hiyo tulizindua pia jukwaa linaitwa Jamii Check. Huu ni mfumo shirikishi ambao unashirikisha wananchi katika kufanya information fact checking, yani uhakiki wa taarifa. Na mfumo huu utawasaidia wanahabari nchini. Waziri Nape alikuwa ndo mgeni rasmi na alisisitiza kwamba mfumo huu utaenda kuwasaidia wanahabari kwa kiwango kikubwa katika kuweza kujua taarifa za kweli, za uongo na ambazo ziko kati. Lakini tungependa kuwajengea wanahabari uwezo wa kuchanganua taarifa zenye mkanganyiko, taarifa za kweli na zile ambazo zina upotoshaji. Katika uzinduzi wa jukwaa hilo tuliwaeleza wanahabari na wananchi wote kwamba jukwaa hili ni la kwanza duniani actually ambalo ni shirikishi la wananchi.
Mengi yamekuwa yakifanywa ambayo mnaletewa baadaye wananchi kushiriki, lakini hili ni la kwanza shirikishi la wananchi, na wananchi wenyewe wanaweza kuanzisha maudhui. Wameona taarifa yoyote hiyo ni mtandaoni au nje ya mtandao, lakini wakiileta tunawasaidia katika kufact check. Sasa kwa kuwa na ushirikiano na UTPC, sisi kama Jamii Forums tunajua tutajenga mtandao mpana zaidi wa wanahabari, lakini si kwa Tanzania tu, yawezekana na nje ya mipaka ya Tanzania, katika kuhakikisha kwamba tunaweza kusaidiana kufact check taarifa, lakini pia hata kauli za viongozi wetu inapokuwa katika masuala haya yanayohusiana na taarifa au habari. Na kwa jinsi alivyo ambavyo ameongelea swala la Stories of Change, kama mliangalia tumefanya kwa miaka 2, limekuwa na ufanisi mkubwa na makala zilizoandikwa na wananchi zimepelekea mabadiliko kadhaa. Tunatarajia tukiwa na shindano ambalo linawalenga wanahabari peke yao kama wanahabari, litasaidia kwanza kuibua vipaji ndani ya wanahabari na kuweza kuwafanya kufikiria nje ya namna ambavyo wamezoea kufikiria, lakini pili litaweza kuwaonyesha wananchi kwamba wanahabari wetu ni zaidi ya vile tulivyokuwa tukiwadhania, lakini itasaidia kuleta uwajibikaji na utawala bora katika nchi yetu. Na tunachotarajia zaidi kwamba mashirikiano kati ya UTPC na Jamii Forums yatasaidia kuboresha tasnia ya habari nchini, lakini yatasaidia pia kuzalisha maudhui mengi mtandaoni na nje ya mtandao, kwa sababu tutarajia kwamba tukiwajengea uwezo mtaandika mtandaoni peke yake, tunatarajia mtasaidia vyombo vyenu vya habari kuweza kuwa na maudhui yenye tija na kuweza kuonyesha kwamba tasnia ya habari nchini inakuwa kwa kiwango kama ilivyosema cha SGR.
Labda niongeze tena hapo. Katika ushirikiano huu nadhani nyie ni mashahidi. Sasa hivi hapa mkurugenzi ametupa takwimu za watu watumiaji wa internet.
Naam.
Hata ukiangalia trend ya dunia, kuna shift ya kwenda kwenye online ama digital media. Kila kitu kinakwenda huko. Na sisi sasa tunataka isiwe tu kwa waandishi wa Dar es Salaam, tunataka kuona waandishi wetu wana maximize hii technology, wasije kaachwa na technology. Watu wanakuwa na blog lakini anavyofanya kazi kwenye blog yake unaona kabisa mara inasinzia, mara inakwenda vizuri namna gani. Kwa hiyo through this partnership tutahakikisha kwamba tunawajengea uwezo waandishi ili sasa waweze kumaximize technology kwa manufaa ya nchi na manufaa yao pia, kwa sababu sote tunafahamu kwamba if you are not coping with technology basi you are living in a third world labda. Kwa hiyo this is another benefit of this partnership.
Niwashukuru kwamba mmetusikiliza tangu mwanzo mpaka mwisho, lakini kabla sija conclude ni kwamba tunatarajia wanahabari katika club zao zote nchini tutawafikia, na kwa ushirikiano wa UTPC tutahakikisha kila press club inakuwa angalau ina watu ambao wako kwenye mafunzo tutakayoyafanya wameshiriki. Lakini wakati wa mashindano ambayo tunatarajia inaweza ikaanza mwezi Februari au mwezi Machi mwakani, kutakuwa na ushiriki kutoka press clubs zote, lakini hata ambao sio wanachama wa press clubs, nadhani tuwe tuko wazi kabisa kwamba mwanahabari yeyote nchini ana haki ya kushiriki katika shindano hilo, na tunatarajia makubwa kutoka kwenu wanahabari. Asanteni.
Nashukuru sana.
Asante sana.